Asante kwa kuendelea kwa nasi na kuichagua Azam Sports 1 HD. Jina langu ni Kennedy Moses. Una nafasi pia kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na X, zamani Twitter. Huko tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ. Lakini usisahau pia kuungana nasi kwenye ukurasa wetu wa michezo kule Instagram, tunapatikana kwa jina la Azam TV Sports. Unaweza kutuandikia pia maoni yako kutokana na swali ambalo tumeuliza na tutakuja kulisoma hapa moja kwa moja kupitia Mshike Mshike. Tuanze kuangazia yale makubwa tulionayo hii leo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi ameizawadia klabu ya soka ya Yanga shilingi milioni 100 ikiwa ni sehemu ya kutambua na kuthamini mafanikio walioyavuna msimu huu wa mashindano. Mapema hii leo msafara mzima wa Young Africans uliitinga Ikulu na kumkabidhi Rais Mwinyi mataji yote matano walioyapata kwa kushinda ubingwa wa michuano mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Yanga wamefanya hivyo saa chache baada ya kuongeza kombe la CRDB Bank kabatini kwa kuifunga Singida Black Stars magoli 2-0 kwenye mchezo wa fainali uliopigwa New Amaan Complex visiwani humo.
Ni ukweli usiofichika kwamba timu yenu sasa hivi iko katika viwango vikubwa sana. Naomba muendeleze juhudi hizi ili timu iweze kufanya vizuri ndani ya nchi lakini na nje ya nchi. Sasa mimi kama mwenyeji na vile vile kama mnufaika mkubwa wa mafanikio yenu na michezo yenu na kuitangaza Zanzibar, basi kwa haya mafanikio makubwa na mimi nichangie kidogo katika maendeleo yenu kwa kutoa shilingi milioni 100. Tumeshuhudia makombe matano hapa, na pia mpokee shukrani zetu kwa sababu ya kuitangaza Zanzibar nje ya nchi na ndani ya nchi na kucheza baadhi ya mechi zenu hapa. Na sisi tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea kujipanga katika kuhakikisha miundombinu ya michezo inakaa vizuri ili mashindano haya yazidi kuja Zanzibar mara kwa mara.
Ni Rais Dr. Hussein Mwinyi, ambapo pia kwa upande mwingine Yanga wamemkabidhi rais huyo medali maalumu ya ubingwa wa CRDB ikiwa ni pamoja na jezi ya ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Pamoja na mambo mengine, wamemshukuru pia kwa nia yake ya kipekee ya kuboresha miundombinu rafiki kwa michezo ambayo sasa imekuwa kivutio ndani na nje ya nchi.
Tumetumia uwanja wa Amaan Complex jana na baadhi ya watu ambao ni wageni, tuna wageni pia kutoka Nigeria ambao wako hapa, wamefurahishwa sana na setup ya uwanja wa Amaan Complex, na ni kitu ambacho walikuwa hawajawahi kukifikiria kinaweza kuwa katika ardhi yetu ya Tanzania. So Mheshimiwa Rais, pongezi hizi za jitihada kubwa za michezo ambazo wewe binafsi yako pamoja na serikali yako mmekuwa mkizifanya, tuliona wewe utakuwa ni mdau wa kwanza kushika makombe haya matano kabla ya mtu yoyote, Mheshimiwa Rais.
Ni Engineer Hersi Said wakati akitoa shukrani zake kwa niaba ya klabu hiyo mbele ya Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na hapa Dar es Salaam ni patashika nguo kuchanika tangu majira ya asubuhi mpaka mida hii, wananchi Young Africans wakihitimisha rasmi msimu wa mashindano kwa paredi la ubingwa. Mambo yameanzia katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ambapo mashabiki walijitokeza kwa wingi kuipokea timu yao ikitokea visiwani Zanzibar ambako wameongeza idadi ya mataji msimu huu. Na baada ya hapo msafara ukaanza rasmi kuelekea makao makuu ya klabu hiyo ya Yanga mitaa ya Twiga na Jangwani kupitia Kariakoo yalipo makao makuu ya watani wao wa jadi Simba. Shughuli rasmi ya kuhitimisha sherehe hizo zimefanyika Jangwani na idadi kubwa ya watu ikishuhudiwa imekusanyika hapo sanjari na kufurahia burudani mbalimbali za muziki. Hii ni kubwa kuliko mataji matano ndani ya msimu mmoja. Naam, na mwandishi wetu Omari Suleiman amekuwa sehemu ya kushuhudia tukio hilo mapema hii leo na hii ni taarifa yake.
Mara baada ya kutoa ubingwa wa kombe la CRDB na NBC ikiwa mara ya 31, hatimaye timu ya Young Africans imewasili leo na kufanya paredi hapa jijini Dar es Salaam. Mapema leo tuliweza kufika Terminal 1, uwanja wa ndege wa kimataifa jijini Dar es Salaam na kushuhudia kile kilichojiri, na tukapata wasaa wa kuzungumza na mashabiki maarufu wa klabu hiyo ambao wameeleza furaha yao baada ya timu yao kuendelea kufanya vyema katika michuano mbalimbali.
Pale tulikoishia msimu uliopita tumeanza tena tumemaliza. Maana yake ni nini? Tulithubutu, tulitengeneza kikosi chetu, tukaachana na zile bla bla ambazo zilikuwa zinaendelea mitandaoni, Tukafocus kwenye uongozi, tukafocus kwenye timu yetu, na of course na mashabiki wakaelewa maana ya timu yao.
Tuna safari kubwa sana. Nafikiri msimu ujao ni msimu ambao utakuwa na ushindani mkubwa, lakini tumeona rais wetu kila msimu anaboresha maeneo ambayo yanahitajika kuboresha. Kwa hiyo msimu ujao utakuwa ni msimu zaidi na utakuwa msimu mtamu zaidi, kwa sababu sisi Yanga hatuanzi upya, sisi Yanga tunaendeleza pale ambapo tumeishia.
Msimu ujao mimi nadhani viongozi wanajua ni kuna mapungufu ambayo yapo yanatakiwa wafanye, lakini mimi ninavyoona kikosi chetu kipo vizuri, kimeweza kutupa ubingwa hii mara nne mfululizo. Hii ni kuonyesha kwamba kikosi kipo vizuri. Kuna muda unakuta kinarudi chini, kinakaa vizuri, lakini kwa hali ambayo tulikuwa tumepitia, ingekuwa ni timu nyingine ya kubadilisha makocha, mimi nadhani tusingechukua hata makombe. Lakini tunapongeza uongozi wa Young Africa Club mpaka hapo ulipofikia tumeweza kuchukua makombe matano.
Yaani tulikuwa tunajua furaha muda wote ipo na tulitaka kusitishwa na japo furaha, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika neema zake watu tumefurahi, tumekunywa mpaka supu ya ngamia, wengine tulikuwa hatujawahi kunywa kula ngamia ilikuwa hatujawahi. Yaani kweli klabu ni klabu ya matukio tofauti tofauti, ni klabu ya kuigwa, yaani ni klabu ambayo ni ya mfano ndani ya taifa hili au ndani ya nchi hii.
Ni Young Africans hao wakifanya paredi kubwa nchini, wakizunguka na jumla ya makombe yao matano yote ambao wameyapata msimu huu, wakiweza kusherekea kutokea katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere mpaka katika klabu yao. Nikiripoti kutokea hapa uwanja wa ndege wa kimataifa Terminal 1, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Naam, na muda huu nizungumze na mchambuzi wa masuala ya soka Philip Nkini kusikia kutoka kwake mtazamo wake kuhusiana na hilo ambalo tumelitazama hapo. Philip, hatimaye wananchi wanasherehekea ubingwa na wanafanya paredi la aina yake wakiwa na mataji zaidi ya matatu kwenye mikono yao, ikiwemo ligi kuu, shirikisho na mengine mengi. Hii pasi na shaka inaingia kwenye historia licha ya kuwa wamefikia idadi ya kile ambacho waliwahi kukifanya mtani wao, lakini wanaendelea kuonyesha ubora ambao wanao katika miaka hivi karibuni.
Kwa wenyewe wamezidi, sababu wakati Simba wanafanya, Simba hawakuwa na ubingwa wa Muungano ambao wenyewe Yanga wamechukua, ukiacha lile kombe la Toyota ambalo walienda kulichukua nje ya nchi, lakini la Muungano nafikiri limezidi kwenye pale ambapo Simba walikuwa wamefikia. Ni kitu kikubwa unachokiona wanachokifanya. Ukitazama wameonyesha mashabiki wao kile ambacho waliwaunga mkono kuanzia mwanzo wa msimu mpaka kufikia sasa hivi. Na nafikiri hata ukiangalia mpangilio wa paredi yao kuanzia walipotoka uwanja wa ndege mpaka wamekuja kufika Jangwani makao yao makuu, kulikuwa kuna mpangilio mzuri. Cha kwanza ni kuwapongeza ya kwamba wamefanya kwenye kile kiwango ambacho walikuwa wanakitaka na idadi kubwa sana ya mashabiki wamewapata. Ni ngumu siku ya kazi kupata idadi kubwa ya mashabiki namna hiyo. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani mashabiki wanaiunga mkono timu yao.
Najaribu kuangalia hichi ambacho wamekifanya, pasi na shaka kinaashiria na kuwapa deni kuelekea kwenye misimu inayofuata, sio?
Ya, nafikiri hata kocha wao amesema, akasema hili kwao ni deni na msimu ujao wanategemea kufanya vizuri zaidi ya hapa. Nafikiri vizuri zaidi ya hapa kwa Yanga ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kama watakuwa, kwa sababu watakuwa kwenye ligi ya mabingwa, basi ni nafasi yao kuonesha ya kwamba wana uwezo waweza kusogea zaidi ya pale walipoishia msimu huu kwenye hatua ya makundi kwenda robo finali au angalau hata kuchukua ubingwa, kwa sababu ukitazama timu yao hamna tofauti kubwa sana na zile timu ambazo zinawania ubingwa zinafika finali kwenye ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Kwa hiyo nafikiri ni deni hilo wanalo.
Tuangalie sasa namna ambavyo uhalisia huo unaonekana kwenye mataji walioshinda na maeneo mengine ambapo pengine itatupa mjadala mzuri zaidi wa kujua ni wapi wamefika wananchi msimu huu. Haya ni mataji ya Yanga kwa msimu wa mwaka 2024-2025. Wana kombe la shirikisho la CRDB waliochukua jana, wana ligi kuu soka Tanzania bara ambalo wamechukua pia wiki hii siku chache tu nyuma zilizopita. Lakini ukiacha hivyo, wana kombe la Muungano, wana ngao ya jamii pamoja na Toyota Cup. Pasi na shaka hapa tumeligusia.
Yeah.
Lakini mataji matano ndani ya msimu mmoja, kuna ujumbe pia wanatuma pengine yeah.
Ni mafanikio makubwa sana. Nafikiri kwenye ligi za Afrika hata Ulaya wakati mwingine kupata makombe yao matatu tu huwa unaonaga ni sherehe kubwa sana zinafanyika. Kwa hiyo kwenye hichi ambacho wamekifanya Yanga huwezi kuepuka kuwapongeza. Ukiangalia hapa unaona mwezi Juni wana makombe mawili, Julai wana kombe moja, lakini ni Julai ya mwaka jana. Lakini Mei wana kombe moja, Agasti pia wana kombe moja. Kwa hiyo karibia kwenye kila mwezi Yanga alikuwa ana uwezo wa kuchukua kombe moja kwenye ile miezi ambayo ilikuwa ni mwisho wa kuchukua makombe.
Kwenye hiki hauwezi kuepuka kuwapongeza. Ndio maana nikamwambia deni kubwa walilonalo ni michuano ya kimataifa sasa hivi.
Yeah.
Lazima waoneshe mashabiki wao ya kwamba pamoja na kuchukua makombe mengine yote ya ndani na hilo kombe la Toyota, basi wana uwezo wa kufanya vizuri zaidi kwenye ligi ya mabingwa ambao watashiriki msimu ujao.
Kushiriki msimu huu.
Yeah.
Mataji manne ambayo wameyachukua ya ligi kuu sasa msimu wa 21-22 tangu ulipoanza wamekuwa ni wao mpaka leo. Ni kwamba upinzani umepungua kwa mtani wao, ama pia na wao kuna daraja wameliongeza kwenye ubora wao na kuwaacha watani wao?
Kwa Simba na Yanga kwetu sisi ni kawaida, sababu unakumbuka hata Simba alishawahi kuchukua mara 4 mfululizo. Nafikiri wakati Yanga anaanza kuchukua, Simba alikuwa amemaliza mara 4 mfululizo. Akichukua mara ya 5 atakuwa ameweka rekodi nyingine ambao Simba itabidi aone kwamba kuna mlima mkubwa zaidi wa kupanda. Alichokifanya ni kile ambacho alikifanya msimu uliopita. Timu yake ilikuwa kwenye ubora kwenye misimu yote minne, na ukiangalia upinzani mkubwa amekutana nao msimu huu. Msimu huu ndo kidogo kumekuwa na upinzani mpaka siku ya mwisho. Hakuna ambao anajulikana nani atakayechukua ubingwa kwenye mechi ya dabi, lakini kwenye hichi kipindi kingine chote cha misimu minne unaona kabisa ya kwamba kuna kitu walikuwa wanakifanya, kulikuwa kuna gap kubwa sana kati yao na yule ambao anawafuata.
Najaribu kuangalia kwa mambo yalivyo na nini, mataji waliochukua hayo matano, ukiacha pia hilo mfululizo wa hii misimu minne, kuna picha ya tofauti sana tunaweza kuishuhudia msimu ujao, kwa maana ya kwamba bato nzito, kwa sababu kama Yanga atabeba msimu ujao, maana Simba atakuwa ameachwa kwenye ile rekodi ya mara 4 aliyokuwa nayo, lakini pia Yanga atataka kubeba pia ili kuprove hilo kwamba ubora alionao hivi karibuni mtani wake hajaufikia bado.
Kama timu zingine hazitajizatiti, mimi bado naona pia pamoja na Simba naona pia Azam wana uwezo wa kufanya vizuri pia kama watakaa vizuri, watatengeneza timu yao vizuri. Lakini kama timu zingine hazitajizatiti, Yanga anaweza akachukua hata mara 3 zaidi mfululizo, sababu kama ataendelea kuwa bora au wengine, kinachotakiwa kufanya ni kusajili wachezaji ambao wana ubora, kuangalia sehemu ambao walikosea msimu huu waweze wakaboreshe pale ili kuweza kupambana na Yanga. Lakini vinginevyo kama ukiacha gap kubwa namna hii, ina maana msimu ujao bado unaweza ukampa nafasi tena ya kuendelea kuchukua ubingwa.
Au sio?
Kikubwa hapa ni kwamba hichi kinachofanyika kinawafanya wale wengine nao watamani kufanya kama wenyewe.
Haya, huu ni Mshike Mshike. Kama ndo kwanza unaungana nasi, tuko na Philip Nkini hapa, ni mchambuzi wa masuala ya soka, tukiangalia kile ambacho amekifanya wananchi Young Africans kwenye mwendelezo wa ligi kuu ya NBC, kubeba taji, lakini pia kombe la shirikisho la CRDB na ujumla wa mataji yote matano ambayo wamechukua, na paredi ambayo mpaka muda huu ambapo nazungumza imeendelea majira ya jioni mpaka usiku huu maeneo ya Jangwani hapa Dar es Salaam. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Tuendelee kutazama kipi ambacho tunacho. Huu ni Mshike Mshike. Ulikuwa unazungumza jambo Philip kuhusiana na namna ambavyo wananchi wameendelea kufanya vyema kwenye misimu minne ya hivi karibuni, lakini ukiacha hivyo, wamefanya hivyo kwenye misimu hii wakiwa na makocha tofauti tofauti.
Yeah.
Nini umekiona kwenye namna ambavyo makocha hawa na kila mmoja amekuwa anapambana kwa nafasi yake? Ukiangalia msimu huu tangu wameanza, si kama wamemaliza na kocha mmoja tangu walioanza naye. Msimu uliopita of course kweli alikuwa na Migol, lakini baada ya hapo kulikuwa kuna
Ahmed Maulini aliingia katikati kidogo.
yes Molin, lakini pia kuna Ramovic aliingia pia hapo katikati na wamemaliza na Miloud Hamdi.
Ni kutafuta ubora. Nafikiri Yanga kuanzia kule mwanzo kwa Gamondi alipoteza mechi mbili dhidi ya Tabora na Azam. Kwa baada ya kupoteza zile mechi nafikiri waliona kwamba kuna kitu cha kufanya cha tofauti. Wakaamua kubadilisha benchi lao la ufundi, akaja Ramovic ambao alikuja na staili yake ya kucheza soka la kasi na pasi nyingi, lakini naona waliona kwamba hawawezi kufika naye mwisho, wakaja wakafika na Miloud Hamdi ambao amekuja kuwafikisha hapa walipofika. Lakini ukiwatazama makocha hao wote, ukimtoa Abdi ambao bado yupo, hao wengine wote wamepongeza kile ambacho kocha wa mwisho amekuja kukifanya. Baada ya kuchukua ubingwa, hao wote walipongeza kuona ya kwamba ile project ambayo walianzisha wao imekuja kufikia mwisho. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba ukiwafuatilia makocha wote walikuwa wana ubora wa juu, na Yanga walikuwa wanatafuta ule ubora ambao wenyewe wanautaka. Ubora huo wakaja wakaupata mwisho kwa Miloud Hamdi. Sijui kama wataanza naye msimu ujao, ingawa kwenye mafanikio yake ya uwanjani akiondoka labda awe ameamua kuondoka yeye, lakini kwa Yanga labda wawe na sababu nyingine ya kusema ya kwamba kwa nini anaondoka.
Nikinukuu bana, nimemsikia Engineer Hersi Said kwenye paredi amesema kwamba kocha huyo bado yupo sana. Kwa hivyo huenda tutarejea mengine. Uongo?
Ambalo ndio jambo zuri kwa sababu mafanikio yake anaonyesha hajapoteza mechi hata moja kwenye mechi zote alizocheza. Nafikiri ana sare moja dhidi ya JKT Tanzania. Na timu yake umeiona kwamba inacheza, sio timu ile ya kubahatisha, ni timu ambayo inacheza kutafuta matokeo na inayapata. Imecheza mechi dhidi ya Simba, mechi ngumu, lakini baada ya siku tatu mechi dhidi ya Singida nayo ni ngumu.
Haya, kwenye orodha ya makocha ambao tumewataja hapo, hawa wengine kuanzia kwa Miguel Gamondi ni tulikuwa tunaangalia wa msimu huu, lakini ameongezeka Nasreddine Nabi, ukigusia makocha ambao wamekuwa nao tangu msimu wa 22-25 kwenye mafanikio ya mataji yote ambayo wameyapata. Maanake ni kwamba ukiacha msimu huu ambao wamekuwa na makocha tofauti tofauti wanne, haijawa timu ambayo inabadili makocha mara kwa mara, kwa sababu kwa wawili tu ndani ya misimu minne ambao wamechukua mataji manne, na kwa soka la Afrika tunavyolijua hawajabadilisha mara nyingi walimu.
Na
Hii inaweza kuwa pengine ndio sababu ya wananchi kufika hapa walipo leo.
ukimwangalia kwanza Nabi mwenyewe, Nabi nafikiri alichukua ubingwa mfululizo peke yake akiwa kama kocha, na mwisho ulifika muda ya kwamba muda wake wa kuondoka umefika. Sidhani kama Yanga walikuwa wamefika muda wa kusema kwamba Nabi aondoke. Angeweza akaendelea kubaki mpaka sasa hivi hapa alipokuja kufikia Miloud Hamdi. Lakini kwa makocha ni kawaida. Kocha ni kama mchezaji. Leo ukimuona Ngoma ameaga, ataenda sehemu nyingine, ataenda kucheza. Kwa makocha nao ndio hivyo hivyo, hii ni ajira yao, kwa wanaangalia wapi ambapo anaweza kwenda kutafuta mafanikio zaidi au wapi ambapo anaweza akaenda akatulia zaidi. Kwa hiyo kwa Nabi alichokifanya na kile ambacho anaendelea kukifanya huko alipoenda ni kitu kizuri.
Haya. Kuna mahala amefika. Hawa ni viongozi wa juu wa Young Africans na ni viongozi tangu Julai 9, 2022. Kiufupi hawa jamaa ndio ambao wameleta hichi ambacho tunakiona hii leo, wawili kwa pamoja, kwa sababu tangu uongozi wao umeingia madarakani kuna mabadiliko makubwa wameyafanya ndani ya kikosi cha Yanga, sio?
Ya, nafikiri walichokifanya Hersi na Arafat pamoja na wenyewe kuwa na ubora ni kutafuta watu wengine wa kuwaunga mkono ambao wana ubora zaidi. Ukiangalia ukiwatoa hawa, hata ukiangalia ile bodi yao unaona kabisa kwamba kuna watu ambao wana uwezo wa kuwaunga mkono hawa. Ndicho kitu kikubwa ambacho wenyewe wamekifanya. Mafanikio yao wangebaki wawili tu labda wangeweza wakashindwa.
Au sio?
Lakini inawezekana kuna ushauri wanaopata, kuna nguvu nyingine wanaipata kwenye wale watu wengine ambao wanao. Lakini huwezi kuacha kuwapongeza.
Haya bana. Haya, nimeona wote wamechukua fomu za kugombea. Ngoja tusubiri tuone mambo yatakuwa vipi.
Kwenye michezo ni jambo la kawaida.
Hawa ni wajumbe wa kamati ya utendaji Young Africans, na kama ambavyo unaona kuna Rogers Gumbo, kuna Munir Said, kuna Alex Ngai, kuna Seif Gulamali pamoja na Gerard Kihinga. Basi na shaka na wao ni miongoni mwa wale ambao wamesababisha Young Africans kufika hapa ilipo, sio? Na hawa ni wa kuchaguliwa.
Ndio hao nilikuwa nakuambia. Kuna siku ukiwakosa hawa, yani ukiwakuta Hersi na Arafat uwanjani, kati ya hawa watatu utawakuta na wako uwanjani, haijalishi wako wapi. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa, inaonyesha kwamba nao wanatamani kuona ya kwamba timu yao inafanya vizuri. Ndio maana nikakwambia pamoja na kuwa wenyewe ni viongozi wa juu, lakini walichagua watu wa chini yao ambao wanajua kwamba wanaweza wakafika nao kwenye safari ambayo wanataka kuifikisha Yanga. Na hawa huwezi kuacha kuwapongeza kwenye mafanikio ya Yanga. Kokote ilipo Yanga wapo, lakini unawaona kila siku wanapambana kuhakikisha kwamba timu yao inakuwa bora zaidi. Deni walilonao ndo lile linarudi kwako, ya kwamba ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho, lazima waoneshe watu ya kwamba bado wana uwezo wa kufanya vizuri.
Sasa tumetazama kile ambacho Yanga wameachieve msimu huu kwa maana ya mataji hayo matano, lakini pia namna ambavyo wameweza kudefend ligi, kudefend misimu minne sio kitu kidogo.
Kitu kikubwa sana.
Kwa hizi klabu zingine nne ambazo zitakwenda kuwa na uwakilishi wa kimataifa ambazo kwa sasa ukitaja standard ama ubora wa soka la Tanzania unazitaja hizi klabu nne ambazo zimemaliza kwenye nafasi nne za juu. Wana chochote cha kujifunza ama chochote cha kuokota kutoka hapa na kupachika huko, ili walau kama hawa wanne wote watakuwa wa moto kiasi hiki, tukawa na ligi ya moto zaidi na pengine kuwa na heshima kubwa kimataifa.
Ukiwatoa Simba ambao kidogo wana uzoefu, Azam amekuwa anaingia na kutoka. Azam bado ana kazi kubwa ya kuendelea kujifunza na kuirekebisha timu yake ndani ya michuano ya kimataifa. Kadri Azam anapoanza unaamini kabisa kwamba ana uwezo wa kufika mbali zaidi. Lakini nafikiri sijui ni bahati au ni nini, wakati mwingine kwenye football ipo, kwa sababu ukiangalia kwenye kiwango cha wachezaji wao mmoja mmoja wao wanakuwa bora sana. Nafikiri kuna sehemu ndogo Azam wanakosea, wanatakiwa bado kupita huku kuendelea kujifunza kwamba hao wengine wanafanya nini ili wafike mbele. Lakini imekuja timu changa Singida, nafikiri ni mara yao ya kwanza wanaenda kushiriki michuano ya kimataifa.
Yeah.
Kila mtu anawatazama, ukiwaangalia kwenye mechi yao waliocheza na Yanga jana, unaona kabisa kwamba ni timu ambayo ina ubora kwa mchezaji mmoja mmoja na kikosi, pamoja na kwamba walipoteza kwenye ile mechi. Lakini kwenye ligi yetu kupata nafasi ya 4 na kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri bado wana uwezo wa kujifunza. Na kikubwa wakati mwingine sio mbaya, kwa sababu mnaenda kushiriki michuano ya kimataifa, kukaa na wenzio kuwauliza, jamani, Hapa huwa mnapita vipi? Wana uwezo wa kukushauri tu kwamba bana, tupitie njia hii, tufanye hivi, tuandae kikosi hivi, basi unaweza ukafika.
Mm. Mm.
Kwa sababu kwa Azam au Singida kuwauliza Yanga na Simba sio kosa kubwa.
Kuna msemi mmoja unasema hivi, hakuna tajiri atakwambia ukweli kwa maana hapa nilifanya 1 2 3.
Sasa kwenye football inawezekana wakati mwingine, sababu unajua uzuri wa timu nyingi, hata ukiangalia Simba anaweza akatoka
Eh. Mm. Mm. Au kwa sababu mpira pia ni mchezo wa wazi, yani unaona.
Simba anaweza akatoka. Kuna mtu unaweza kumkuta yuko Singida, lakini alishawahi kusafiri na Yanga akaona kumbe wakienda nje wanafanya hivi.
Mm. Yeah. Mm.
Au kuna mtu namkuta yuko Azam alishawahi kusafiri na Simba anaona kwamba kumbe Simba wakienda nje wanafanya hivi, ndio maana wanafanikiwa.
Mm.
Ni njia ya kujifunza, lakini wakati mwingine sio lazima ujifunze ndani. Nenda hata nje, nenda kajifunze.
Mm. Mm.
Tengeneza urafiki na timu nyingine ya nje ambayo ina mafanikio, nenda kawaulize, tafuta zile njia zao ambazo wanapita. Unaweza usifanikiwe kwa 100% lakini ukafanikiwa kwa 50%.
Shukrani sana Philip Nkini, tupata saa mwingine wa kujadili hayo mengi zaidi.
Kushukuru sana.
Ni Philip Nkini nikizungumza naye, mchambuzi wa masuala ya soka, kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa na wananchi Young Africans ambao wamefanikiwa kupata mataji yao matano ndani ya msimu huu, ukianzia na ile la Toyota ambalo walipata mwanzoni mwa msimu ama kwenye maandalizi ya kwanza kwa msimu huu. Tuelekee sasa kwenye kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo. Wana fainali wa kombe la shirikisho la CRDB Bank msimu huu wamerejea Dar es Salaam hii leo, wakiwa wamerejea baada ya kufanikiwa kumaliza nafasi ya pili, ama tunaweza tukasema wamefanikiwa walau kucheza mchezo wa fainali dhidi ya wananchi Young Africans kule ambako wamekamilisha kibarua cha fainali yao hapo jana. Singida Black Stars wamerejea na medali zao za fedha kufuatia kupoteza mchezo wa fainali kombe la shirikisho la CRDB Bank kwa kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya mabingwa Young Africans. Hii ni kwa mara ya kwanza kikosi hicho kimefikia hatua hiyo kubwa ya kutinga fainali ya moja ya michuano inayotoa tiketi ya Tanzania kimataifa. Pamoja na kupoteza fainali, Singida Black Stars imejihakikishia nafasi ya kushiriki kombe la shirikisho Afrika msimu unaokwenda kuanza wa 25-26.
Kwanza nataka kupea club kongole kwa jinsi ambavyo tumejitahidi tukafika pale fainali. Of course hiyo inatupa matumaini kubwa kama Singida Black Stars family. So kitu muhimu ni lazima ujue jinsi ambavyo nilisema tunaenda kucheza na timu ambao wamezoea kubeba mataji, na sisi lengo letu lilikuwa pia kubeba mataji. Tofauti ya mechi ya jana, ukiangalia Yanga wametengeneza hiyo squad yao kwa msimu tatu ambazo zimepita. So Singida Black Stars nafikiri ndio msimu wa kwanza kutengeneza kikosi, so na kuwa katika fainali ni plus kubwa sana. Sasa hivi unajua tuko na ile CHAN ambayo Tanzania, Kenya, Uganda wana host. Wachezaji kadhaa watakuwa wameitwa katika timu za taifa. Of course wale tutazidi kuwafuatilia jinsi ambavyo watakuwa na perform pale. However, wale wachezaji wetu ambao tutawapea watakuwa katika na chance ya national team, tutajaribu kuwatengeneza ile individual program ndio waweze kurudi kama kwa 60% au vizuri zaidi itakuwa 70%. Kupongeza tu washindani wetu wa jana Young Africans kuwa wameweza kutengeneza team, na ukiangalia quality ambayo wako nao vile vile ni quality ambayo wakiingia katika hilo timu tayari wanajua wanafaa washinde kombe. So sisi kama Singida Black Stars, nafikiria mchezaji yote ambaye atakuja Singida Black Stars anajua lazima tufike finali msimu ujao, na vile vile lazima tugombanie mataji.
Kwanza tunashukuru Mungu, jana tumemaliza mechi yetu ya mwisho ya kufunga msimu, na naamini kuna mengi ambayo tumejifunza na ni wapi ambapo tumekosea, ndio maana tumepoteza hayo mashindano fainali yetu. Na msimu ujao nahisi mwalimu alikuwa anaangalia mechi ni wapi ambapo tulifanya vizuri na wapi ambapo tulifanya vibaya, na mwenyewe ndo atatoa maoni yake kwenye technical bench yake kwamba bwana, hapa nataka tufanye hivi, tufanye hivi, ili timu yake msimu ujao iweze kuwa strong zaidi ya hii timu iliyokuwepo. Of course tunawapongeza, maana unajua bwana, wenyewe wamechukua ubingwa, wana deserve kuchukua kwa sababu Yanga kama Yanga ni timu kubwa, alafu Yanga wana wachezaji wenye quality. Kufanya mistake wanakuadhibu kwa wakati.
Kennedy Juma nahodha pia wa kikosi hicho akizungumza baada ya kupoteza fainali. Baadhi ya mashabiki wa Azam FC, matajiri wa jiji, wametoa ombi kwa uongozi wao kuhakikisha wanarejea msimu ujao wakiwa bora zaidi na tayari kwa ushindani kufikia kiu ya mafanikio walionayo. Wamesema hayo hii leo wakati wakizungumza na kipindi hiki.
Mafanikio siku zote ukimwona mwenzio kafanikiwa, lazima na wewe ujiulize wapi ambapo unakosea. Lakini mimi naona viongozi wangu kila siku wanajiuliza, na kama unavyoona timu yetu, ukiangalia kwa upande wa wachezaji, zile quality za wachezaji, tuna wachezaji wazuri na kila msimu tunabadilisha, anatoka huyu anaingia huyu, lakini Vitu vidogo vidogo mimi nafikiri ambavyo vimeenda kuisha, na msimu huu ambao unakuja wa 2025 2026 utakuwa ni msimu bora kabisa. Watu wanasikia tetesi mbalimbali, lakini naamini itakuwa ni bora zaidi.
Nikiwa kama mshabiki wa Azam, tunahitajika sisi na sisi pia tupambane kama ni wenzetu jinsi wanavyocheza. Kwetu ni mafanikio ni hapo kila kitu, lakini shida tu ni nini? Mbona hatuelewi sababu ni nini? Natakiwa tuonyeshe nguvu na nia na mazumuni, tufanye vizuri ili tuendelee kama wenzetu.
Usajili uwe mzuri ili tuwe kama wenzetu Simba na Yanga, ili na sisi mashabiki tuweze kuhamasika. Kila siku tunaumia sisi, ili mradi na sisi tukae kwa msimamo kama walivyokuwa Simba na Yanga.
Inatakiwa tupate ushirikiano kama unaona Yanga, Simba, vilabu wana matai mengi, wana washabiki wao wengi, wanashirikiana. Lakini leo sisi leo Azam hakuna hayo. Naona hiyo. Kunabakia sisi Azam majungwa, anamwambia huyo Yanga, huyu Simba, sasa nina kwa yendi, wote tunakatua kitu hichi kimoja tujenge timu. Msimu ujao naomba uongozi ifanye usajili wa makini. Sio usajili wa kurukaruka. Uangalie wachezaji wa ushindani. Sio bora mchezaji ni mchezaji tu. Uangalie wachezaji ambao wa ushindani kama wanaofanya zetu Simba na Yanga.
Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba kutoka Buguruni, Dar es Salaam wameipongeza klabu ya Yanga kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC ikiwa ni pamoja na kombe la shirikisho la CRDB Bank msimu uliomalizika wa 24-25.
Kwanza nawapa hongera watani zangu, wamepambana, wamechukua ubingwa, wana timu nzuri, wana kikosi bora, yani kwa kifupi wana timu bora sana, na sisi tunajipanga kwa ajili msimu ujao, Mungu akijalia tutapambana na sisi tutachukua ubingwa. Kikubwa nachomuomba bosi wetu Mo, kikubwa asajili wachezaji wazuri, wenye quality nzuri, wenye ubora mzuri, tutapambana, tutachukua ubingwa.
Na hapa hongera kwa sababu ukifanya vizuri lazima kwanza upewe hongera, kwa sababu lengo ni kupata kile walichokitaka, wamestahili. Ni cha kwao, wamekipata, wamekipambania, hongera zao. Sema shida supu tuliokunywa juzi, wanasema kwamba haina nini? Haina viungo. Yaani supu sijui maji amechota maji ya mjangwani pale mtani. Yaani supu sio supu.
Wachezaji tuliokuwa nao kusema kweli walitusaidia, lakini hawakuwa katika formula vizuri. Tujipange mwakani tuanze tena moja. Na kuangalia tokea ligi inaanza wao wako vizuri kwa sababu wana fight. Kuliko Simba kwa fight sometime inapoteza, yani hata mwelekeo unaangalia hapa hamna kitu. Sababu hata ushindi unatakiwa ufight. Lakini unakuja ambaye uko slow, huwezi ukamfunga mtu ambaye anakuja high.
Kulingana na kikosi chake alikuwa sahihi kukusanya vikombe vyote, lakini pia kimsingi Simba tujipange katika hali ya kusajili wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Alipotuzidi Yanga ni kwenye usajili tu, na kama sisi mwekezaji wetu atakuwa serious na kusajili wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu, tunaweza tukarudi katika ufalme wetu wa mwanzo kama kawaida tu.
Endelea kutazama Mshike Mshike, tumekamilisha hivyo nusu saa ya kwanza. Huu ni Mshike Mshike, twende break, tutarejea, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, jina langu ni Kennedy Moses. Na maafande wa jeshi la magereza Tanzania Prisons wa jelaji la rasmi wamekata tiketi ya kijani kusalia ligi kuu soka Tanzania bara ama NBC Premier League kwa msimu unaokwenda kuanza wa 25-26. Prisons wamejihakikishia nafasi hiyo baada ya kushinda kwenye mchezo wake wa pili hatua ya mtoano, yani playoff, dhidi ya Fountain Gate kwa magoli 3-1 baada ya ule wa kwanza kumalizika kwa sare ya goli 1-1 Tanzanite kwa raha kule Manyara. Mwandishi wetu Kakuru Msimu anaarifu zaidi kuhusiana na hilo.
Wahenga walisema mbio za sakafuni huishia ukingoni. Kutoka kuongoza ligi na hatimaye kucheza mchezo wa mtoano hii leo hazikufua dafu kwa timu hii ya Fountain Gate, na hii ni mara baada tu ya kuachia alama tatu katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine dhidi ya wajelajela Tanzania Prisons, ambapo wamekubali kipigo cha mabao 3-1, na mchezo huu umekuwa ni wa faraja sana kwa wachezaji wa Tanzania Prisons.
Ushindi wa leo haukuwa rahisi, ulikuwa ni ushindi mgumu kwa sababu mechi ilikuwa na pressure kubwa, kwa sababu kila mmoja alikuwa anahitaji pointi za kusalia NBC Premier League. So kikubwa mwalimu alikuwa ametuelekeza kwamba tu focus katika mchezo, kila dakika tuwe tunapiga pressure, tuhakikishe kwamba kuwepo nyumbani kunatulipa.
Angalia pointi tulizokuwa nazo raundi ya kwanza na pointi tulizokusanya raundi ya pili ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Japo kuna timu zilihitaji zifikie nafasi ambayo sisi tupo, lakini zimeweza kushuka moja kwa moja. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kikubwa alichotupatia na tumeweza kubakisha timu.
Malengo yetu ilikuwa tumalize nafasi za juu, lakini ilishindikana. Tunashukuru hata kwa hiki kidogo alichotupatia Mwenyezi Mungu, tumebaki kwenye ligi. Ushindi ni mkubwa sana kwetu na ni historia.
Kiu yetu kubwa ilikuwa ni kubaki ligi kuu, sio kwenda kucheza playoff tena kama tulivyokuwa tumeondoka hapa. Tulikuwa kiu yetu tubaki ligi kuu, tuendelee kujipanga tena katika msimu mwingine.
Pamoja na hayo bado Fountain Gate kupitia kwa msemaji wake Isa Mbuzi wana matumaini ya kusalia kunako ligi kuu ya NBC mara baada ya kupoteza mchezo huu wa leo.
Dakika 90 za leo zimemalizika na haraka haraka tunapaswa tuinue vichwa vyetu juu kwa sababu mapambano bado yanaendelea. Tuna dakika 180 za kuibakisha timu ligi kuu na naamini tutakwenda kufanya vizuri kwenye mechi yetu ya kwanza tarehe 3 na kisha tarehe 7 tukiwa nyumbani tunakwenda kutamatisha kwa sisi kusalia ligi kuu.
Pongezi hizi zinasalia moja kwa moja kwa kocha Amani Josia ambaye kimsingi ndiye amefanikisha kuhakikisha kwamba Tanzania Prisons inasalia kunako mikiki mikiki ya ligi kuu ya NBC kwa msimu mwingine. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Ni rasmi sasa, Fountain Gate atakwenda kucheza na Stand United kwenye mchezo mwingine wa playoff kuipata timu moja itakayokamilisha idadi ya timu 16 msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara 25-26. Baadhi ya mashabiki wa Fountain Gate walikuwa mbashara kufuatilia matokeo ya timu yao kwenye mchezo wa leo kabla ya kutoa maoni yao.
Wajitathmini, hivyo basi wajitume na wafanye vizuri, si tuko nyuma yao. Tunawatakia kila laheri wakafanye vizuri ili tuweze kurudi katika kinyang'anyiro msimu ujao.
Maoni yangu ni kwamba kimsingi wapambane. Tunachokiamini kwamba Stendi Fountain ni timu kubwa, ni brand kubwa, inaweza kushinda mechi. Kimsingi ikapambane, irudishie tena timu Babati hapa, tuendelee kula burudani.
Tokea leo kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa, ila sio mbaya, wamejitahidi vizuri, ila tunawaombea kwenye mechi yao hii ya mwisho ambayo wanakwenda kucheza na Stand United. Tunaomba waongeze bidii, washirikiane, wawe na umoja.
Kwa hili la Fountain Gate kufungwa na Tanzania Prison, sisi kama wanababati limetusikitisha sana, ila tungependa timu yetu ya Fountain Gate iweze kupambana mchezo dhidi ya Stand United ili iweze kupata matokeo mazuri, ili iweze kubaki wanababati, wana Manyara, tuweze kuwa na timu ya mkoa.
Matokeo ya leo kwa kweli timu imejitahidi kupambana kadri ya uwezo wake, lakini mwisho wa siku aggregate ni 4-2. Tumetoka, tuna playoff nyingine ya pili ambayo tutaianzia kucheza na Stendi, itakuwa ni tarehe 3. Mimi kama shabiki wa Fountain Gate na imani kwamba tutapata matokeo mazuri na kunani kupitia Stand United na timu itabaki ligi kuu.
Naam, tuendelee kutazama mengine makubwa tulionayo hii leo. Waziri wa michezo Kenya Salim Mvurya rasmi leo amekabidhi uwanja wa Kasarani kwa kamati ya ndani ya maandalizi ya CHAN mwaka 2024. Hii ni kuashiria kuwa Kenya ipo tayari kwa ajili ya CHAN ya pamoja na jirani zao wa Uganda na Tanzania. Uwanja wa Kasarani utatumika kuandaa fainali na sherehe za kufunga michezo ya CHAN Agosti 30 mwaka huu. Lakini pia ndio utakuwa uwanja wa nyumbani kwa mechi zote za makundi kwa Kenya na ambao ni Harambee Stars pamoja na watakaokuwa nao kundi moja.
Hii kama ishara ya kwamba sasa kazi hapa imekamilika na tutawakabidhi mwenyekiti wa Local Organizing Committee kwa sababu pia wao kuna mambo fulani ambayo watafanya training grounds. Nafikiri mnaona saa yote mechi zinachezwa Ulinzi. Hiyo ni ishara kwamba Ulinzi imekamilika na iko tayari kwa CHAN. Pale Nyayo kuna kwa sababu kulikuwa na additional recommendations tujenge ukuta. Imebaki sehemu ya siku 2 hiyo ukuta imalizike, na ukuta iko nje ya ground, basically kuimarisha tu usalama, lakini ndani ya kiwanja hakuna kazi ambayo imebaki. Hiyo pia tumekamilisha. Kuanzia kesho tunataka sasa tuanze kupiga darubini matayarisho ya timu yetu ya Harambee Stars ili tuendelee kufanya kazi na wao, tuweze kupatia msukumo federation, tuwapatie support. You know, when we do this sports infrastructure, We are spending public funds. And it is very, very unfortunate that the same public goes ahead to destroy a public facility. Even when we are in a democratic society, democratic country, we need to be very careful on public facilities and also private businesses. We can have our views, we can have our democratic space without destroying property.
Kenya bana, mpaka Waziri mbidi asisitize kidogo kuhusiana na kulinda vile walivyo navyo. Karibu sana Kini Philip, tuko vizuri bana.
Fresh kaka, mambo.
Kenya mambo tayari, na naona waziri wao anawajua vizuri, akili yao amekumbusha kwamba bana tutunze hivi vitu ambavyo tutakuwa tumevifanyia kazi, maana mara kadhaa imeonekana kwenye viwanja mambo ya michafuko ya hapa na pale imekuwa inatokea na wamekuwa wanahusisha mpaka na siasa, wakati fulani imekuwa sio nzuri, lakini sasa wamekabidhi uwanja, ni rasmi uko tayari, na sio wao tu, Tanzania tumeona ilipofikia, Uganda pia vivyo hivyo, tenda zishaanza kutangazwa, Zanzibar ndo usiseme kumekamilika kwa kiasi kikubwa. Nini unakiona hasa kuelekea kwenye maandalizi ya tayari sasa wa pamoja CHAN 2024?
Nafikiri ndio sehemu ambayo watu wengi walikuwa wanasubiri. Watu wengi walikuwa wanasubiri kuona sasa Kenya, Tanzania na Uganda kama tuna uwezo wa kuandaa hichi ambacho wameshakifanya Kenya, kile ambacho wamekifanya Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja wa Amani, na kile ambacho wanakifanya Uganda kinaonyesha kabisa ya kwamba tupo tayari sasa. Nafikiri kipenga ndo kimeshapulizwa baada ya sisi kumaliza fainali ya Azam Federation. Tunaenda kwenye WAFCON, tunaiangalia Twiga. Baada ya hapo nafikiri akili yote itahamia kwenye CHAN sasa. Na natamani sasa nione kila mmoja anaanza kufikiria kuhusiana na CHAN kwa sababu ndio mashindano makubwa ambayo sisi tunayaandaa. Na umeshasikia kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa ndo unachezeka mechi ya ufunguzi.
Yeah.
Mechi ya ufunguzi mara nyingi kwenye mashindano kama haya inahesabika kama vile ndio mechi kubwa zaidi kwa sababu huwa inahusisha mwenyeji. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kikubwa, si tusubiri kuona tayari viwanja vyetu viko tayari, mashabiki wajiandae kwenda uwanjani.
Na tayari tunajua ni nani na nani. Na hii ni Benjamin Mkapa ambayo pia na yenyewe ni tayari kwa kiasi kikubwa. Tumeshuhudia dabi hapo imepigwa na uwanja ulionekana kuwa tayari kwa kiasi kikubwa, kuanzia kwenye maeneo ya watu kukaa mpaka kwenye pitch, imekuwa ni miongoni mwa maeneo ambayo pia ni bora sana. Kiufupi ni kwamba sasa hivi kinachosubiriwa ni kuona nane na nane. Na of course baadhi tayari kila mtu, niseme sio baadhi, kila mtu anajua mpinzani kwa sababu hata mechi ya ufunguzi Tanzania anajua atacheza na Burkina Faso, sio?
Ya, ndio maana nikawa nakwambia ukiangalia kilichofanyika unaona kabisa ya kwamba CAF walivyosema kwamba Tanzania, Kenya na Uganda wanaandaa hawakukosea, na hichi ndo wanachokuja kuonesha. Kilichobaki sasa hivi ni mashabiki kwenda kuwaonesha ya kwamba pamoja na yote sisi ni wazuri zaidi wa kuhudhuria viwanjani, kuwaonesha picha ya tofauti ya kile ambacho wamekuwa wakiona kwenye mashindano mengine. Lakini kikubwa kingine ni timu zetu pia kufanya vizuri. Unajua pamoja na huu ni uwanja wa Amani ambao Yanga alicheza jana na Singida kwenye uwanja huu.
Na hii ni Zanzibar, New Amani Complex. Yeah.
Ukiangalia pamoja na kwamba unatumika kwenye mechi nyingi za hivi karibuni, lakini bado uko kwenye ubora ule ule ambao unatakiwa. Ni kitu kikubwa. Mimi kwangu nafikiri haya ni mafanikio makubwa, lakini ile kauli ya waziri wa Kenya lazima izunguke sehemu zote ya kwamba hivi viwanja ni vyetu. Baada ya mashindano bado vitabaki, tuendelee kuvitunza, vitatusaidia huko mbele. Kuna klabu zetu zitaendelea kutumia hivi viwanja.
Bwana, shukrani sana Philip Nkini. Tutapata wasaa mwingine pia kujadili mengi zaidi, maana tunayo mengi. Lakini mbidi waziri Kenya kidogo asisitize, maana anawajua vijana wake. Baada hilo tuangalie lingine kubwa. Mabingwa wapya wa michuano ya Afrika Mashariki kwa vijana chini ya umri wa miaka 16 City Sports Academy imerejea visiwani Zanzibar baada ya kumalizika kwa michuano hiyo kule Moshi, Kilimanjaro.
Kubwa zaidi tunalomshukuru Mwenyezi Mungu, mashindano yalikuwa ni magumu sana, lakini tuliweza kufanikiwa kuibuka mabingwa kwa msimu huu wa 2025. Na ifahamike kwamba City Sports Academy imeanzishwa mwaka huu na haya ndio mashindano yetu ya kwanza tangu kuanzishwa kwa kituo hiki, na hili ndio kombe letu la kwanza kabisa ambalo tumeweza kulichukua. Kwa kwetu ni faraja sana, lakini zaidi linaongeza chachu na kuwapa ari wachezaji wetu ambao wameenda kushiriki mashindano haya kwamba wana uwezo mkubwa, wana talenti kubwa ambao wameweza kushiriki na kuwashinda baadhi ya vijana ambao ni wa Afrika Mashariki na kuweza kutoa ubingwa ambao leo hii ndio furaha yetu. Na hapa tunaelekea Zanzibar yalipo makao makuu kwa ajili ya sherehe zetu za shamra shamra ya ushindi wetu wa kombe la Afrika Mashariki.
Malengo tunaenda kimataifa timu yetu, akademi yetu, kwa sababu lengo kubwa sio hapa ambapo tumefikia. Malengo yetu kuhakikisha kwamba tunakuwa akademi bora ya Africas au Tunaweza kupata competition kubwa kwa sababu tayari tumeanza na tunaanza kwa njia ambayo ilikuwa nzuri. Inabidi malengo yetu kuhakikisha tunafikia yale malengo. Watu wengi wataona masahara, lakini kitu chochote kinaposimama watu wanakuja. Inabidi tunahitaji wadau watusupport kwa namna moja na namna nyingine, kwa sababu hawa ni vijana, wana uwezo, wana talanta, ni wachezaji ambao wanajituma, ni wachezaji ambao kila mmoja anaelewa, akiwaona tunajua kwamba hawa ni mvuto. Ni hawa, hatuwezi kusema kigezo, hawa ni taifa la sasa, kwa sababu tayari wameshafanya jambo kubwa. Taifa lilokuja maana bado halijaja. Inabidi kitu kikubwa kwa wadau watusupport 1% asilimia nyingine.
Tuna furaha na tuna faraja kubwa sana kwa sababu lengo tuliloliendea kule limetimia, na safari haikuwa rahisi kama tunavyodhani. Ilikuwa ni safari ambayo ni nzuri na pia ilikuwa ina vikwazo vyake, lakini pia tuliweza kuhimili kama wachezaji pamoja na wachezaji wenzangu na viongozi wetu ili kuweza kwenda kupambania ubingwa huu, na nashukuru Mungu tumeweza kutoa ubingwa huu.
Na mkoa wa Mwanza umeibuka mshindi wa jumla kwa kupata alama 210.3 ikifuatiwa na mkoa wa Dar es Salaam wenye alama 206.6, huku Tabora ikishika nafasi ya tatu kwa alama 178.6 kwenye michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA ilikuwa ikifanyika mkoani Iringa, huku timu ya mpira wa miguu kutoka Pemba wenyewe wakiibuka mabingwa. Michezo hiyo imemalizika ambapo kwenye UMISETA Mwanza wamebeba vikombe 9, kadhalika na kwenye UMITASHUMTA kama anavyoeleza Mohamed Nyaulingo.
Ni shamra shamra za kuhitimishwa kwa michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA iliyokuwa ikifanyika hapa mkoani Iringa.
5 mwaka wa 2025.
Michezo mbalimbali ilishuhudiwa kwenye viwanja vya Lugalo, Kleruu, Kichangani na Iringa Girls, na hatimaye mkoa wa Mwanza ndio umeibuka kidedea.
Mashindano hayo yalihusisha michezo ya mpira wa miguu, mpira wa mikono, mpira wa wavu, mpira wa kikapu, mpira wa netiboli, riadha, mpira wa magoli yani goalball na sanaa za maonyesho. Na kwa mara ya kwanza mchezo wa kriketi umehusishwa kwa majaribio ukihusisha mkoa minne.
Michezo hii imefungwa na naibu waziri wa TAMISEMI Festo Dugange.
Msingi wa mafanikio hayo ni mashindano haya ambayo yamelenga katika kuibua na kuendeleza vipaji vya wanamichezo chipukizi ambao wanapatikana kupitia mashindano haya. UMITASHUMTA na UMISETA tunaandaa timu bora zaidi ya Yanga, timu bora zaidi ya Simba na vilabu vingine ili tushindane vizuri ndani ya nchi, lakini pia tushindane vizuri kimataifa.
Je, nini hasa siri ya mkoa wa Mwanza kuibuka mshindi wa jumla?
Tulijipanga and tumepambana sana kupata ushindi huu. Mashindano yalikuwa magumu sana, but tulijitahidi, tulipambana, tulicheza kila game kama tunacheza fainali. Ndio hicho kilituwezesha kufika mpaka leo na ushindi.
Mashindano yalikuwa ni magumu sana, tumemshukuru Mwenyezi Mungu, tumepambana, tumefuata maelekezo ya walimu wetu, tumefanya vizuri.
Fahamika tu ya kwamba kuhitimishwa kwa UMISETA na UMITASHUMTA hapa mkoani Iringa ni maandalizi kwa mwaka ujao, ambapo takriban miaka mitatu mfululizo michuano hii itakuwa ikichezwa hapa mkoani Iringa. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports.
Nyota wa mpira wa kikapu LeBron James yupo mbioni kuweka rekodi ya kucheza ligi ya NBA kwa msimu wa 23. Hilo limethibitishwa na wakala wake aitwaye Rich Paul. Uwezekano wa kufikia rekodi hiyo unatokana na kuwepo kwa kipengele cha kumlipa dola milioni 53 kwa msimu wa mwaka 25-26. LeBron James amesema kwamba anafahamu Lakers wapo katika mpango wa kujenga timu nzuri kwa ajili ya msimu ujao, lakini anachokihitaji sasa ni kushinda mataji. Alianza kucheza mpira wa kikapu mwaka 2003 alipochaguliwa na timu ya Cleveland Cavaliers hadi mwaka 2010 alipojiunga na Miami Heat na baadaye akarudi tena Cleveland Cavaliers. Ilipofika mwaka 2018 alijiunga na LA Lakers, timu ambayo anaitumikia hadi sasa. Mpaka hapo sina la ziada kwenye Mshike Mshike. Yapo mengi ambayo nimekujuza, lakini kabla sijaondoka nikujuze japo kwa uchache tu yale makubwa niliyokujuza hii leo. Dr. Hussein Mwinyi aizawadia Young Africans milioni 100 warejea Dar es Salaam salama na kwa paredi la kibabe. Tanzania Prisons rasmi yasalia ligi kuu, hatma ya Fountain Gate mikononi mwa chama la wana. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, kwa niaba ya wote waliofanikisha haya, jina langu ni Kennedy Moses. Kesho nayo ni siku, uwe na usiku mwema.